Majina yangu naitwa John Warioba. Ni CEO pia ni founder wa Tushia Foundation. Tushia Foundation ni foundation ambayo inadili na vijana na maendeleo yao, hasa maendeleo ya kiuchumi. Hii foundation yetu tupo hapa kwa ajili ya kutengeneza system ambayo itatengeneza utamaduni ambao utasaidia katika vijana kuendelea kiuchumi na kila sekta zao za maisha. Kama tunavyojua population ya nchi yetu 60% ni vijana. Kwa hiyo kama Tushia Foundation, lengo letu ni kuimarisha maendeleo ya kiuchumi ya vijana kupitia mafunzo, uhamasishaji na miradi ya kiuchumi inayolenga kuendeleza uwezo wao wa kujitegemea na kuchangia katika uchumi wa jamii na taifa. Tunajikita kabisa katika maendeleo ya vijana ili waweze kujimudu kiuchumi na kuleta maendeleo yao binafsi katika familia zao, katika ndugu zao, jamaa zao, pia katika taifa letu la Tanzania. Pia dhamira yetu pia nyingine ni kama Tushia Foundation ni kutoa fursa za kiuchumi kwa vijana kwa kupitia elimu, ujuzi na rasilimali zitazowezesha kushiriki katika shughuli za kiuchumi, kujenga maisha bora kwa vijana. Tunahitaji kuona vijana wanapata fursa za ajira, ujasiriamali na maendeleo ya kiuchumi kwa njia endelevu. Kwa hiyo sisi kama Tushia Foundation tunataka kuona vijana wanapata ajira. Wale wenye ajira tayari waweze kudumu katika ajira zao, na wale ambao hawana ajira waweze kupata ajira. Maono yetu makubwa ni kuwa na jamii ya vijana wanaojitegemea, wenye ujuzi na uwezo wa kuchangia katika maendeleo ya kiuchumi, huku wakifurahia hali bora ya maisha na kushiriki kikamilifu katika maendeleo ya taifa. Kwa hiyo nataka tuone vijana ambao wanaweza wakajimudu katika uchumi, waweze kuwa na furaha katika uchumi kwa kupitia mafunzo ambayo tunaendelea kuwafundisha kama Tushia Foundation. Malengo makubwa ni kuona vijana wanawajibika, vijana wasiwe idle, wawe na kitu cha kufanya, wawe na kitu ambacho kitawaingizia kipato. Kwa hiyo tutakuwa na program nyingi na nzuri sana ambazo zitasaidia vijana kuweza kujitegemea na kuweza kuitumikia nchi yetu ya Tanzania. Kama sisi Tushia Foundation, kama nilivyosema mara ya kwanza, tunataka vijana wote wa Kitanzania wawe na uwezo wa kujimudu kiuchumi kwa kupata ajira na kwa kupata jambo lolote ambalo litaweza kuangizia kipato. Kwa hiyo hayo ni machache ambayo tumekuja hapa kwenu Tanzania kuwaeleza kwamba rasmi Tushia Foundation itaanza program zake. Aha, rasmi tutaanza program na hizo program zitakuwa katika workshops, zitakuwepo, tutakuwa na TV shows, tutakuwa na midahalo, tutakuwa na vitu vingi, na pia tutaweza kutoa rasilimali ambazo zitaweza kuwasaidia vijana kujimudu katika uchumi. Pia tunahitaji ushirikiano sana. Ushirikiano wao ambao tunahitaji, kwanza vijana wao wenyewe tushirikiane nao. Pili, wazazi wao vijana tushirikiane nao. Pia wadau wa maendeleo tunahitaji ushirikiano.
Kwa majina naitwa Bonami Kyunda, ni katibu wa Tushia Foundation, na kama nilivyotangulia kusema CEO wetu hapa kwamba Tushia Foundation ipo kwa ajili ya vijana. Mnaotuona hapa mbele ni vijana na tumelenga vijana kwa sababu tunajua changamoto za vijana. Inawezekana tukashindwa kuwafikia vijana wote, lakini hawa ambao tutawafikia ndio ambao wamelengwa. Kwa kikubwa tunaomba ushirikiano, tunaomba kuungwa mkono kwenye jambo letu. Kama tunavyojua pia soko limehamia Afrika. Ukiangalia Marekani, ukiangalia Russia, ukiangalia China, wote wameelekeza macho Afrika. Na ni wakati mzuri kwa vijana kutumia fursa ambazo ziko mbele yetu. Kama wengine wanapiga maendeleo, sisi tusibaki nyuma. Kwa hiyo tunapotazama Tushare Foundation, lengo sio vijana tu, lakini vijana ikijumlishwa na maendeleo ya taifa, kwa sababu ukimempower kijana umeliempower taifa. Unaposikia Tanzania na zaidi ya asilimia 60 vijana, basi ujue ni umri na ni wakati wa nguvu kazi ambao kweli unahitajika kwenye maendeleo ya taifa. So Tushare is here, Tushare kwa hapa kwa ajili ya vijana na tunahitaji support yenu.
Sisi tumekuja kwenu wa Tanzania, tunaomba mtupokee, vijana wa Kitanzania kabisa, wote sisi ni Watanzania, vijana wa Kitanzania, naomba mtupokee. Tutakuja na program mbalimbali. Tunachokiomba kutoka kwenu, mapokezi yenu tu, mtupokee, mtusupport kusukuma ili gurudumu la maendeleo katika nchi yetu kupitia nguvu kazi ya vijana.